Yanga last season alitolewa na Al Hilal, so akitolewa na timu nyingine kutoka Sudan, watu hawapaswi kushtuka, kwa maana kwamba bado El Merreikh wana wachezaji ambao wanaweza wakatumia michezo hii miwili kwa faida yao na kuitoa Yanga.
Kamanda, heshima yako.
Mambo vipi?
Mambo ni mazuri na uko kimtoko wa Jumatatu.
Kazi unajua tena Jumatatu na leo ilikuwa
Kamanda, weekend hii tunaenda kushuhudia michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunatamani tuwagusie Young Africans na wapinzani walionao El Merreikh. Kwanza tunataka tufahamu, wengi tumefahamu El Merreikh mara baada ya kukutana na Simba kwenye group stage. Tunataka tufahamu ni timu ya namna gani sasa?
Yeah, na wanabaki kuwa moja kati ya timu bora kwenye ukanda huu, even though kwa wakati huu performance yao imeshuka kwa sababu zinazofahamika obviously. Hali ya amani kwao si sahihi, ligi ya mpira imekuwa haichezwi, kwa hiyo hilo linaweza likawa limewashusha wakawa hawako kwenye eneo la ubora sana sasa hivi kama ambavyo waliwahi kuwa, which means kwamba hata baadhi ya wachezaji walioko huko if kama walikuwa bora sana kwa wakati fulani, maybe sasa hivi ubora wao utakuwa umeshuka.
Tuzungumzie sasa namna ambavyo mchezo huu Young Africans wanaochukulia. Hawajaingia hatua ya makundi kwa miaka mingi na Simba wamekuwa ni eneo lao la kujidai zaidi. Msimu uliopita walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo Young Africans itakuwa advance kwa namna gani kwenda kukutana na El Merreikh kwa kipindi cha hivi sasa?
Cha muhimu wasidharau, wasiwadharau kwa hali walioko nayo sasa hivi, kwa sababu timu kubwa huwa zina njia ya kutafuta, huwa zinajua jinsi ya kutafuta kushinda. So mnaweza mkawadharau, kumbe wao ndio wanatumia hii nafasi kujaribu kufanya kitu ambacho walau ni kizuri kwenye nchi yao. Wanapaswa wawape heshima ile ile ambayo wangewapa kama wangekuwa katika ubora wao, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kitawafanya wajiandae vizuri zaidi. Naamini Yanga wanao nafasi kwa sababu wao ndio wako kwenye comfort zone zaidi. Shida tu ni kwamba kama wakijiamini kupitiliza inaweza ikaja kuwa haunt, kwa maana kwamba bado El Merreikh wana wachezaji ambao wanaweza wakatumia michezo hii miwili kwa faida yao na kuitoa Yanga, even though tunaipa nafasi kubwa Yanga kwa sababu wao ndio wanaendelea kufanya vizuri, wao wamefika finali last season, so hata mimi nawapa nafasi kubwa japo wasiwadharau El Merreikh.
Tuzungumzie michezo ambayo wamecheza El Merreikh. Wamepoteza michezo mingi ambayo wanaendelea kucheza kirafiki na pia kufika katika hatua hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika walipita kwa goli la ugenini. Hii kwa wachezaji pamoja na timu nzima ya Young Africans wanatumia faida kama namna gani?
No, yani wasitafute sababu za kwa nini wanaweza kushinda. Mimi narudia kauli yangu kwamba waheshimu wapinzani kama mpinzani ambaye, kwa sababu kama wamemchomoa mtu kwa goli la ugenini, it means bado wao ni bora in spite of kile kinachoendelea, na tusitengeneze mazingira kwamba sisi tunakuwa bora kwa sababu tunakutana na timu ambazo labda ni nyepesi. Kwa sababu ili uwe bora lazima ukutane na mtu aliye bora mwingine na wewe umfunge. So perception kwa mashabiki wa Yanga na wachezaji should be kwamba wanakutana na timu bora, na ndio maana wanakutana na timu ambayo imejiandaa, wanakutana na timu ambayo kama Yanga wasipojidhatiti vyema nafasi kubwa itakuwa kwao. Kwa hiyo mimi ni mechi ambayo bado naiweka katikati.
Tumeshuhudia michezo mingi ya ligi kuu ya NBC ambayo amecheza Yanga michezo miwili pamoja na ile michezo miwili ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa. Wamepata ushindi, wananchi wana furaha kile ambacho wanakiona. Tumeenda break fupi hapa Jeff. Timu zimeendelea kwenda na maandalizi. Young Africans walistahili kwenda kurekebisha wapi hasa ambapo ulikiona katika michezo iliyopita licha ya kupata ushindi mnono na mashabiki wake kuwa na furaha?
Of course aina ya timu ambazo wamecheza nazo ni timu ambazo kabla ya mchezo we weren't expecting kwamba wangeipa Yanga upinzani. Kwa hiyo aina ya ushindi ambao Yanga wamepata honestly wasn't shocking. Ambacho wanapaswa kujiandaa tu ni kwamba wasiwe overconfident, kwa sababu kuwa overconfident kuna kusahaulisha, na unatakiwa ujiamini ndio, lakini kwa kipimo sahihi cha hiyo imani kwamba lolote bado linaweza likatokea. So na kikubwa ambacho watu wanapaswa kuelewa ni kwamba El Merreikh sio KMC, El Merreikh sio Prisons, El Merreikh sio JKT. These are teams ambazo even Yanga ikiwa haiko katika ubora inaweza ikacheza nazo na ikashinda, lakini pamoja na El Merreikh kwamba haishiriki ligi, lakini bado Yanga wanatakiwa wawe katika ubora wao ule ule ili waweze kushinda, kwa sababu cha kwanza they have good players. They have good players na wachezaji wazuri. Ukiwapa nafasi ambayo wanahitaji kidogo tu ya kukuumiza, watakuumiza. Kwa hiyo na ambacho nakiona ni kwamba maybe haya matokeo ambayo wameyapata na kina KMC na kina JKT yanaweza akatengeneza mazingira ya Hali ya kujiamini kupitiliza, na kwa bahati mbaya huwa kwenye mpira wetu hatujatengenezewa mazingira ya kukubaliana na constructive criticism. Yale mazingira kwamba mtu kacheza kashinda, lakini ukamwambia kwamba bwana wewe hujacheza vizuri, mara nyingi wengi wanakuwa hawakubaliani na hiyo hali, which tells you kwamba self assessment ni kitu ambacho labda bado tuna struggle nacho. Kwa hiyo ile hali ya kujiamini kupitiliza kwamba sisi ndio tuna haki ya kushinda, sisi ni bora kuliko kila mtu, ni rahisi sana kwa sababu ya kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki, kinachozungumzwa na waandishi wa habari, wasemaji. Kwa hiyo eneo ambalo wanapaswa kurekebisha ni kwamba wa protect wachezaji kutokana na haya yanayozungumzwa, kwa sababu most of these people who speak like this hawajui hali halisi ya kinachoendelea uwanjani. Wanazungumza tu kwa kumuona Yanga kamfunga JKT without realizing kwamba JKT alikuwa na udhaifu kiasi gani ambao labda mpinzani wa kwenye mechi ya CAF hatakuwa nao.
Licha ya kupata ushindi huu mzuri sasa, Jeff, tunatamani kujua sehemu gani ambapo Yanga ulitamani kiufundi warekebishe kuelekea michezo inayofuata.
Mi naamini bado Yanga wakikutana na timu ambayo ni bora bado wako vulnerable. Vulnerability yao huwezi kuiona dhidi ya KMC, huwezi kuiona dhidi ya JKT, maybe huwezi kuiona dhidi ya ile timu ambayo ilicheza game zote mbili hapa za kirafiki kwenye mashindano game mbili kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kwamba siku ambayo Yanga watakutana na mtihani mgumu wa kwanza, wanaweza wakaanguka kwenye huu mtihani kwa sababu ya quality tu ya aina ya wapinzani ambao wamekuwa wanakutana nao. Kwa hiyo wasiamini kwamba wana timu ambayo imeclick, kwa sababu with football jambo lolote linaweza likatokea muda wowote. Kwa hiyo we need to balance expectations kwamba tusione kwamba Yanga inaenda kucheza na El Merreikh basi ndo anakwenda kushinda moja kwa moja. Anything can happen.
Wewe kama Kamanda Jeff leo umemwona Hafiz Konkoni ni mchezaji wa namna gani?
No, naamini ni mchezaji mzuri kawaida kama ilivyo kwa tunavyoona wachezaji wengine. Cha msingi ni nafasi atakayopewa. Unajua hawa wachezaji ambao huwa tunasema ni wachezaji wabovu, tutazungumza kishabiki tu kwa sababu ya siasa zetu na vitu kama hivyo, lakini trust me, wachezaji wote ambao wanacheza mpira wana uwezo mzuri wakiwekewa mazingira sahihi. Sawa. Kwa hiyo most of the times huwa tunaleta mchezaji tu kwa kuamini kwamba huyu mchezaji inabidi acheze, lakini hatuzingatii alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza na kina nani, alikuwa kwenye mazingira gani. Hivi ni vitu ambavyo mchezaji pia anavihitaji ili perform. Tunaacha jukumu tu la kuperform kwa mtu mmoja tu ambaye ni mchezaji without kuwekeza katika kitu tunaita support system ya kumsupport huyu mchezaji. Kwa sababu think of it this way, kama mchezaji amekuja hapa, familia yake iko huko alikotoka, ni vigumu sana yeye kuperform vizuri kama yuko mbali na familia. Umeelewa? So kuna baadhi ya vitu unaweza ukasema huyu mchezaji ni mzuri, alafu kumbe kuna changamoto imetokea ambayo imemtoa katika comfort zone ambayo alikuwa nayo huko huko alikotoka. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri kawaida. Kitu ambacho kinaweza kikaleta tofauti ni aina ya nafasi ambayo anaweza kupewa.
Tutegemee timu zetu zote mbili kuingia hatua ya ligi ya mabingwa, hatua ya makundi.
Yeah, it's possible. It's possible. Inawezekana. Inawezekana hilo likatokea, japo isipokuwa hivyo watu wasishangae pia.
Tahadhari gani ambayo waende nayo sasa katika kuitafuta hatua ya makundi?
No, ya, ni tahadhari kwa sababu Simba waliwahi kutolewa na Jwaneng Galaxy, Simba wamewahi kutolewa na UD Songo. Kwa hiyo hata wakitolewa na Power Dynamos haipaswi kuwa maajabu. Umeelewa? Yanga last season walitolewa na Al Hilal, so wakitolewa na timu nyingine kutoka Sudan watu hawapaswi kushtuka.
Shukrani sana.
Shukrani.
Yes.